Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani. Like na kukomenti, usisahau kushare.
Kama ambavyo jinsi nilivyokujuza kwamba nitakuwa nakuletea matangazo haya moja kwa moja kuhakikisha kwamba tumepiga kambi maeneo haya, lakini maeneo haya tupo maeneo ya Mturu. Nimepata nafasi ya kuzungumza na mchungaji maeneo haya ili tuweze kupata mawili matatu kuhusiana na namna ambavyo pia alivyompokea mtumishi Nabii Isaya.
Kwa jina ninaitwa Mchungaji John Mdaki Parish ya Mturu. Ninashukuru kwa kupokea mtumishi Isaya, ni rafiki yangu, amekuja hapa kama mwenyeji wangu, na mpaka sasa hivi tutaendelea kufanya huduma kikamilifu tukiwa pamoja, tutaongozana katika huduma ya kiroho na Mungu ataendelea kujifunua katikati ya utumishi wake.
Mtumishi Nabii Isaya mlianza kufahamiana naye lini labda?
Tumeanza kufahamiana naye tangu nilipoanza kuingia hapa mwaka 2015.
Mtumishi Nabii Isaya mlianza kufahamiana naye kuanzia mwaka 2015. Baada ya kuanza kufahamiana naye, ni kitu gani ambacho umejifunza kutoka kwake?
Nimejifunza kwa mambo mengi tuliyopitia katika mikusanyiko ya watu na kama alivyoendelea kuwashuhudia watu na uponyaji ulionekana katikati ya watu aliowatembelea na waliomkusanyikia. Kwanza nimeona ukuu wa Mungu ukipita katikati yangu na nikajifunza kuna mambo mengine nilikuwa siyajui, nikaanza kuona yanavyotendeka katikati ya maisha yangu.
Namna ambavyo ulivyomsikia mchungaji, ambapo pia ni mwenyeji wa mtumishi Nabii Isaya. Kumbuka tumeweka kambi maeneo haya kuhakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Kama ambavyo jinsi nilivyoendelea kukujuza kwamba pale ambapo tutaendelea kupata nafasi, basi tutakuwa tunakujuza kila ambacho kinaendelea maeneo haya. Na hapa nimejitahidi zile jitihada zangu kuhakikisha kwamba tunampata mtumishi Nabii Isaya ili tuweze kuzungumza naye. Sasa nimeweza kumpata ili tuweze kutumia dakika chache hizi ambazo tulizokuwa nazo ili tuweze kuzungumza naye ili tuweze kufahamu kwamba ni kipi ambacho kinachoendelea katika maeneo haya. Maana yeye ndio aliyoshika katika sehemu hii ile ziara ya siku 8, yeye ndo msimamizi wa shughuli nzima au sherehe nzima hii. Sasa ngoja nikusogezee taarifa hii ili uweze kuifahamu zaidi kwa kina zaidi.
Ilitokea sauti nyikani, ilitokea sauti nyikani, sauti ya Yohana Mbatizaji, sauti.
Asante sana katika jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Kumbuka kabisa ikiwa ni asubuhi, bado tumeweka kambi katika maeneo haya kuhakikishia kwamba tunakuletea matangazo haya moja kwa moja kutoka maeneo haya mpaka jiji la kibiashara, jiji la Dar es Salaam. Ile ziara ya siku 8 ya mtumishi Nabii Isaya. Nimepata nafasi ya kuzungumza naye, ngoja tuzungumze naye tuweze kupata mawili matatu. Habari mtumishi wa Mungu.
Salama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni mmoja kati ya watu ambao umebeba ziara nzima ikiwa ni ziara ya siku 8.
Ndio.
Sasa watazamaji na Watanzania wanataka kufahamu kwamba wewe ni nani na unashughulika na nini katika neno la Mungu. Karibu sana.
Asante. Kwanza kwa majina naitwa Nabii Isaya. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya huduma ya pekee ambayo nimekuwa nikifanya kuanzia mwaka 2002 mpaka leo ambayo tuko katika mwaka 2021 tukiwa tunaendelea na huduma hii. Huduma hii ni huduma ya kazi ya Mungu ambayo tunaeneza neno la Mungu. Tumekuwa na ziara ambayo tumeanza Jumanne mpaka leo ni hitimisho ya siku 8 tukiwa tunatembea katika ziara hii ya uponyaji na pia kuwafungua watu. Ninashukuru sana katika maeneo ambayo tumezunguka, tumekuwa na baadhi ya watu ambayo walikuwa wagonjwa sana, lakini tumeona Mungu ametenda, wamepona. Na pia pale pale tulipata watu wa kubatiza ambayo ni wababa wakubwa pia wakiwepo vijana, wakiwepo wamama ambayo hawakufanikisha kupata ubatizo. Sehemu tuliyetoka tulipata watu 63 na bado tunaendelea katika huduma hii. Kwa hiyo ziara hii bado haijaisha.
Labda katika ziara hii ya siku 8, hatimaye kwamba leo ndo tunakwenda kuhitimisha ile siku 8.
Ndio.
Katika mzunguko wote ambao tumeweza kuzunguka pamoja na sisi tukihakikisha kwamba tunakuletea matangazo haya moja kwa moja, ni kipi ambacho wameweza kujifunza na ni kipi ambacho wameweza kujifunza wale ambao wanapokea neno la Mungu?
Kwa bahati nzuri kwa wale wenye kumpokea Yesu wamempokea, na pia niliona watu wanapenda neno la Mungu. Niliona watu wanapenda neno la Mungu, ikawa huku tunakopita ni porini, porini zaidi. Lakini ninapenda sana kwa sababu baada ya kuwapa yale mafundisho ambayo tuliwafundisha neno la Mungu, wengi walifunguka, wakafahamu kwamba kumfahamu Mungu ni njia ya pekee ambayo ndio italeta mawasiliano ya binadamu na Mungu. Kwa hiyo wamejifunza kujua Mungu, kwamba mtu hawezi akaishi akiwa na mifugo, hawezi akaishi akiwa na watoto bila kuwepo Mungu.
Mimi mwenyewe binafsi nimejifunza mambo mengi kuhusiana na kuna wagonjwa ambao walikuwa wamezidiwa, hatimaye wamefika kwako na wameweza kupona. Sasa hii imeleta kama faida au imeleta tija kwa wengine pia ambao wanahitaji huduma kama hizi. Sasa kwa mtu ambaye yuko mbali labda na eneo hili, anawezaje kupata huduma hii?
Okay, kwa mtu ambaye yuko mbali nadhani ataweza kupata. Kwenye mitandao watakuwa wanaangalia kwenye mtandao, wanaweza wakasachi wakatafuta sehemu ambayo imeandikwa OTV Tanzania, watafute jina la Nabii Isaya kutoka Kiteto Manyara. Kwa hiyo na mimi nawakaribisha sana katika kanisa letu. Ninakaa mtaa mmoja wanaita Mbeli. Kwa hiyo wakitoka tu wakifika Kiteto pale Manyara pale, waulize Mbeli ni wapi. Wakiuliza Mbeli ni wapi, basi wataonyeshwa. Wakiuliza kwa nabii, hata mtoto mdogo akiuliza ataletwa mpaka kwa nabii.
Lakini kuna kitu kingine nataka nikuulize, maana tumeona tumepita maeneo mengi sana ni Umasaini.
Ndio.
Kwa nini isingekuwa ni maeneo tofauti tofauti?
Okay, sasa hii utaratibu ya ziara ya siku 8 ni mpangilio ambayo tulipanga kuweka semina nyumba hadi nyumba. Kwa hiyo sasa hivi ukiona hii ziara unaona kweli tunapita porini. Maana yake tunataka kuwapelekea wale watu ambayo hawajui neno la Mungu kufikisha hadi makwao. Kwa hiyo ndio maana unaona tumekuja kuwa na upande mmoja tu. Maana yake najua unauliza kwamba mbona tunapita tu Masaini. Nilijaribu kuzungumza na wenzangu kujua neno la Mungu. Swala lingine la pili kuhusu mtazamo mkubwa wa mgogoro, kwa sababu wilaya yetu ya Kiteto kuna kipindi ambayo kidogo watu wameingia kwenye mgogoro wa kugombana, lakini pia neno la Mungu linagusia kusuluhisha kila jambo kwa binadamu. Kwa hiyo ndiyo maana nakupitisha katika maeneo haya.
Sasa labda ziara hii ya siku 8 itakuwa ni endelevu au ndo leo tu itakuwa ndo mwisho sasa hii ziara ya siku 8?
Asante sana. Siku ya 8 ndio leo, lakini kulingana na hali yenyewe kwenye maeneo tumefika hapa tulipo sasa hivi, tuko Mturu, maanake kutoka Kijungu Langate unaingia Mturu, hapa tuko Mturu. Na bahati nzuri tumemkuta mwenyeji ambaye ni mchungaji wa hapa. Na ziara hii ya siku 8 leo ndio siku ya 8, ambayo siku ya 8 naona kesho ndio tutaamka kuondoka kurudi nyumbani. Hapa tunapokaa baadaye tutakuwa tunakutana na wazee, tutazungumza Jinsi tutakavyopangilia mkutano tena ya kiroho, tuje kuwatembelea tena, tuje kuhubiri tena nchini huku, kwa sababu wamependa na wamekubali. Kwa hiyo endelevu itakuwepo pale tutakapokaa chini na kuzungumza nao.
Mtazamaji, umeweza kumsikiliza mtumishi Nabii Isaya na umeweza kupata mawili matatu. Bado kijana sana, ni kijana sana mtumishi Nabii Isaya. Mimi mwenyewe nilifahamu kwamba ninaweza nikukuta ni mzee, kumbe bado ni kijana sana. Matangazo haya kumbuka kwamba yanaruka live maeneo haya ya Mtoro, lakini kumbuka tuliweka kambi na tulifika jana ni usiku sana, na hatimaye leo tumeamkia asubuhi kuhakikisha kwamba tunakusogezea taarifa hizi moja kwa moja kutoka maeneo haya mpaka jiji la kibiashara, yani jiji la Dar es Salaam. Mimi sina la ziada na natumai kwamba huko ni wazima na natumai kwamba sisi tunaendelea salama tu, na matangazo haya nataka niyarudishe moja kwa moja katika jiji la kibiashara, yani jiji la Dar es Salaam. Asante na nikutakia wakati mwingine. Mimi naitwa Jafari Hamisi. Hadi wakati mwingine tutaendelea kukujuza taarifa ambazo zinaendelea kujiri kila wakati. Asante na nikutakie asubuhi njema.
Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani.